Majina yangu ninaitwa Mchungaji Meshack Masunga Ileme, ni mchungaji wa kanisa hili la The Ambassadors of Christ International Church. Tuko hapa Chanika, mtaa wa Taliani, tarehe 11 ya Jumamosi, tarehe 11 Julai, tumeanza maombi ya siku 21, maombi ya kufunga masaa 12, na kila siku tutakuwa tunakutana kwenye ibada ya maombi hapa saa 11 jioni. Maisha ya Mkristo yanaimarishwa na maombi. Bwana wetu Yesu Kristo katika karia yake akiwa duniani aliwekeza sana kwenye maombi. Hiyo ndiyo nguvu iliyompa kushinda hata wakati anauendea msalaba, alitokea kwenye maombi. Kwa hiyo kama kanisa la Kipentekoste tukipuuza maombi tunapoteza nguvu halisi ya kuwa Wapentekoste. Na maombi yanamsaidia mtu binafsi katika maisha yake ya kila siku. Dunia imejaa changamoto sana. Kuna vitu vingi sana leo vinatatiza, vinasababisha baadhi ya maisha ya watu yaharibike, ndoa zinaharibika, afya zinaharibika, biashara zinaharibika, uchumi tu kwa ujumla unaharibika. Si kwa wote, lakini baadhi ya watu mambo yanazidi kuwa mabaya kabisa, na unakuta kinachoharibu hakionekani kwa macho ya damu. Kuna nguvu za giza. Watu leo kumekuwa na roho za wivu. Kikuona wewe unafanikiwa katika eneo hilo, mtu yuko tayari kwenda hata kwa waganga ili uharibikiwe. Kila mmoja anataka kumuonesha Mungu wake anapokuwa kwenye kazi zake. Kwa watu sasa hivi wanaharibiana maisha sana. Sasa tunapoomba, maombi hutusaidia kuharibu na kuepusha chanzo cha changamoto za maisha, japo hivyo vyanzo vinakuwa vionekani. Maombi yanamsaidia mtu aliyekata tamaa, akiomba anatiwa nguvu na hatimaye anaweza akavuka katika shida aliyonayo. Lakini Yesu anasema kuna mambo hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo tumeingia katika maombi hayo kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya waumini, lakini pia kuliombea taifa letu. Sio kwamba liko kwenye matatizo, hapana. Maombi ndio maisha ya Mkristo. Tuombee taifa letu pia liendelee kuwa imara na salama. Tunamuomba Mungu na hatujui atajibu lini. Yeye anasema atajibu kwa wakati wake. Sasa sisi wanadamu tuna wakati wetu, tunataka majibu yetu yapatikane kwa nyakati tunazozihitaji. Wakati mwingine wakati unaotaka wewe sio wakati aliokusudia Mungu. Ninamtia moyo mtu ambaye anaomba na hajapata majibu, majibu yake yapo, aendelee kuomba, aendelee kuomba. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Danieli, aliingia kwenye maombi na alikuwa amekusudia kuomba maombi ya siku 21. Alishangaa ameomba mpaka siku 24 hapati majibu. Siku ya 24 malaika Gabrieli alikuja akamwambia, tangu siku ya kwanza ulipoingia kwenye maombi Danieli, Mungu alinituma nikuletee majibu yako, lakini mkuu wa anga la Uajemi alinipinga. Kwa hiyo majibu ya mtu kwenye maombi yana upinzani. Ibilisi yupo kupinga. Ni nguvu yako ya maombi inaweza ikasababisha ibilisi nguvu zake ziishe na wewe uendelee kuwa imara na kuendelea kuomba. Ndio maana Yesu anafundisha anasema, kwenye maombi unapaswa kuomba bila kukata tamaa, na kila anayeomba atajibiwa. Atajibiwa muda gani? Ni Mungu ndiye anayejua. Kwa hiyo nakutia moyo wewe ambaye hujajibiwa, naamini ipo siku utajibiwa. Tunapaswa kuyaishi maisha ya Kristo. Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Wito wangu kwa Kristo ni kujipa moyo, kujipa moyo, kuendelea kuishi maisha ya imani kama tunayemwamini yuko hai. Kwa kila Mkristo aamini, anayemwabudu yuko hai na ibada yake si bure. Kwa hiyo kila Mkristo asidhani kama anapoteza muda kumwabudu Mungu au kumwomba Mungu.
Ajione yuko kwenye njia sahihi, na wakati ukifika atayaona matunda ya wokovu. Lakini wakati mwingine Mungu hufanya yasiyoonekana. Mfano, ulinzi. Unaweza ukaamka kuanzia asubuhi mpaka jioni uko salama, ukadhani uko kawaida tu, ni nguvu zako, lakini sio. Ni maombi yako, ni ibada unayoifanya. Mungu ameweka ulinzi mkubwa juu yako. Unaugua, unapona, unaenda hospitali, unatibiwa, unapona. Sio kila anayeugua hupona, na sio kila anayeenda hospitali lazima apate matibabu na apone. Yapo mengi Mungu anayafanya yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Ni wito wangu kwa Kristo kwamba tuendelee kumwamini Bwana Yesu, tuendelee kuilinda imani, tuendelee kusimama katika wokovu.